Yes, bana, mambo vipi? Tukigusia kuhusiana na swala ya Young Africa kuhusiana na siku ya jana na leo, pia kuna jambo kubwa ambalo limeisibu Young Africa ambapo tumeona mambo makubwa ambayo yametokea kutoka FIFA. Amefungiwa kwa muda usiojulikana kufanya usajili. Ni kwa nini sijajua, na timu zingine sita ambazo zimefungiwa hapa Bongo. Habari kubwa zaidi na kwa mashabiki wa Simba Sport Club hakuna ama hawapo kabisa. Sasa moja kwa moja, hebu tuende nikupitishe hili, lakini awali ya yote tukumbushe kile ambacho kimetokea kwa Young Africa siku ya jana. Tunatambulika kwamba siku ya jana mapema asubuhi TFF walikuja na baadhi ya adhabu mbalimbali pale Young Africa. Tumeona walipigwa adhabu ya faini ya milioni 30 kwa kosa la kutumia nyumba ama lile jumba la nje ya uwanja ambao ni kinyume na taratibu za kisheria. Wangebidi watumie vyumba vya kubadilishia nguo, lakini wao walikodisha nyumba nje, na hili walikuwa wanalifahamu na walitegemea kwamba wananchi pia watalifanya hili. Hii ni michezo ambayo inafanyika nje ya uwanja ili kuweza kushinda mechi. Sasa mbinu za kila aina zinatumika. Kubwa zaidi, mashabiki wa Young Africa wao wamejitokeza kwa ukubwa sana ili kuweza kuchangia timu yao. Ndani ya masaa 10 milioni 31 imekusanywa na hatimaye tayari wameshamalizana na bodi ya ligi, tayari wameshamalizana nao. Lakini baada ya kumaliza hilo, FIFA pia ikaja na jambo jipya ya kwamba yeye pamoja na mwenzake Fountain Gate wamefungiwa kwa muda ambao haujulikani, hawaruhusi kufanya usajili wowote ule. Ni nini ambacho wamekifanya baada hatujajua, hakijawekwa wazi, lakini hawaruhusi kufanya usajili wowote ile mpaka pale ambapo watakapokizi vile vigezo ambavyo FIFA wanavitaka. Lakini baadhi ya timu nyingine hapa Bongo ambazo zimefungiwa kwa madirisha matatu ama misimu mitatu ya usajili ni Dodoma Jiji, Pamba Jiji, TRA, Ken Gold pamoja na Bigman. Hizi ni timu ambazo zimefungiwa hapa nyumbani Tanzania. Ni timu saba ukijumlisha na Young Africa pamoja na Fountain Gate, ambao Young Africa na Fountain Gate ndio timu ambayo imefungiwa kwa muda usiojulikana. Hivi unafikiri ni kwa nini Young Africa amefungiwa hivi? Na maswali mengi yanaibuka. Young Africa anaweza akadumu kwa muda gani na kikosi ambacho yuko nacho? Je, kikosi ambacho yuko nacho anaweza akakaa nacho kwa muda mrefu pasipo kufanya sajili? Tunatambua Young Africa sawa, ina kikosi kizuri, ukiingia ukiangalia nje, ukiangalia ndani, ana kikosi kizuri. Je, Young Africa ataweza kumudu hili ambalo limetoka FIFA ama wataweza kushughulikia kwa haraka? Mimi sifahamu. Hii ni Mhenga Media, sababu ambazo zimepelekea Young Africa pamoja na timu zingine saba ama wenzake hao saba, jumla hapa Tanzania ni timu saba ambazo zimekutana na kipigo hichi kutoka FIFA. Sababu ni nini? Sijajua, lakini punde tu ambapo nitakapopata sababu hizi, basi nitakuja kukusogezea hapa. Nimezisikiza chini chini, lakini sitaki nizungumze za kusikika, nataka nikupe za kuaminika. Hii ni Mhenga Media, usisahau kusubscribe.